Hiyo siku nilikuwa niko ofisini, nikapigiwa simu kutoka nyumbani na watu wa nyumbani Mwanza, wananiambia kwamba mdogo wangu ameumia, yuko hospitali. Kwa mimi ndo mtu wa karibu, kwa hiyo nilitoka pale ofisini nikaacha kila kitu, ikabidi niende kule kuungana naye hospitali. Of course nimefika nikamkuta ameshapata huduma za kwanza, ambapo kumwangalia alikuwa na kidonda kichwani. Hapo ndipo mimi nilipoanza kujumuika nao kuanzia hapo.
Okay.
Kwa nilikaa nao pale mpaka saa 11. Baada ya hapo niliondoka nikarudi ofisini. Kwa nilimwacha mpaka naondoka, anajitambua, anajielewa, tunaweza tukaongea vizuri na nikamwaga. Sasa nilivyorudi ofisini saa moja moja nimerudi kwenda kumwangalia, nikakuta hali imebadilika. Yaani imebadilika, hamtambui mtu, yuko unconscious, lakini pia ametapika mara kadhaa. Sasa kile kitu kikanistua, ikabidi niwasiliane na nyumbani niwaambie kama kuna watu wazima wanaweza kunisapoti ili tumsaidie zaidi. Kwa hiyo baada ya pale
Okay.
kila kitu kilichofuata hapo matokeo yake ndo kama haya. Tulipata referral, tukapambana tukapata referral, tukamleta hapa General. Maana hiyo mwanzo tunazungumzia ni hospitali ya UDOM. Tukapata referral tukaja hapa General. Saa 5 usiku tukafanikiwa kupata vipimo vya CT scan. Saa 6 tukapata wodi. Kwa hiyo tukamweka kule wodi namba 1. Hali ikazidi kubadilika ghafla mpaka kwenye saa 8 9 usiku akafariki. Yeye mwenyewe alitoa maelezo kwa daktari kwamba alidondoka, na hata mimi nilipofika pale daktari aliniambia amedondoka, yule alikuwa anamhudumia huduma ya kwanza. Lakini aliniambia nimwache daktari aondoke ili aongee na mimi. Nikataka niondoke na daktari akanielezee ni nini kinachoendelea vizuri kitaalamu alichoki observe, lakini dogo marehemu akanikataza, akaniambia mwache kwanza daktari aondoke. So alivyoondoka akaniambia, brother, to be honest, mimi nimesema vile ili huyu mwenzangu asifukuzwe chuo, lakini mimi sijadondoka, mimi nimepigwa na aliyenipiga ni fulani. Kwa alimtaja na akanitajia shahidi kwamba wakati napigwa fulani alikuwepo, aliona. Kwa alinitajia aliyempiga na shahidi mwingine alikuwepo. Ilikuwa ni chuma cha kiti, mguu wa kiti kile cha chuma.
Na alimpiga mara moja tu ama ni kitendo endelevu?
Yeah. Alimpiga mkononi, ni jeraha ambalo lilimfanya asiweze kujitetea kwa staili yoyote baada ya kupata maumivu ya mkono, pale ndipo alipoweza kumpiga na kichwani. Kwa hiyo jeraha la mkononi haliwezi likazungumziwa kwa sababu ilikuwa ni maina, hamna aliyedili nalo sana, ila mkononi hapo bega ilikuwa nauma kwa tuliokuwa hospitali pale tuliobserve hiyo kitu. Yule kijana baada ya kufanya hilo tukio alikimbia, lakini nikiwa pale pale Jumanne hospitali alipatikana, aliletwa pale na Suma JKT, wale gadi ambao wanalinda chuoni. Aliletwa pale na mimi nilimchukua nikampeleka mpaka kwa marehemu akiwa amelala pale kitandani, wakati huo bado hajafariki. Nikamuonyesha kwamba haya ni matokeo ulichokifanya, ona mwenzako anauguza jeraha la ujinga wako. Alipiga magoti pale pale akamuomba msamaha. Kwa hiyo baada ya pale mimi nilimpigia simu warden na nikamuelezea situation nzima iliyotokea, nikamwambia ili kwa sheria zenu nyinyi mawadeni mnaelewa, mimi naliacha kwa sababu of course mimi ni staff wa UDOM, lakini sikutaka kuingilia kwa sababu ya maslahi, nisije nikaonekana kwamba ni kakaangu na nini, kwa nikaacha wanaohusika wafanye. Aliniambia kwa sababu, lakini ya mambo yako polisi, sijui sababu hizo na nini alizoniambia tuziache, tuache jeshi la polisi lifanye.
Unaweza tukatudokeza tu, unaweza ukatudokeza.
Naomba niache.
Mimi ni Leonard Chamuriho, ni baba mkubwa wa marehemu Flavianus Chamuriho. Ni kwamba walizozana kidogo na mwenzake wakasukumana, basi akapata jeraha ambalo lilisababisha umauti wake. Mambo ya vijana hatujachunguza hayo, sisi tulikuwa tunaangalia mambo tu ya kuangalia usalama wake, kumuuguza, lakini hayo mengine tutayafuatilia baada ya kukamilisha haya.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.